Kadri siku zinavyozidi kwenda na miezi inavyozidi kusogea ndivyo ambavyo muonekano wa Nandy unazidi kubadilika na kufanya wapenzi watazamaji kupata majibu ya moja kwa moja kwamba kweli kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa ama kuhisiwa kwamba Nandy ni mjamzito basi ni kweli kabisa, kwa sababu vitu vinaonekana kabisa. Unajua hii kitu haijifichi. Unaweza ukazuga kipindi cha mwezi wa kwanza, wa pili, pengine hata watatu. Kwa wale ambao ni ujauzito wao wa kwanza, kama ni mara yako ya kwanza, mara nyingi sana mabadiliko huwa yanachelewa kuja, na ndio maana hata kwa Nandy pia amechelewa sana kugundulika, na alipogundulika hatujui ilikuwa ni ya miezi mingapi, ila sasa hivi unaona kabisa kwamba mambo yamebadilika. Kuna video clip ambayo aliiposti siku ya jana kupitia Insta story yake, lakini kwa sasa hivi haipo, ameifuta. Pengine tayari zilishamfikia hizo reaction za watu kumwambia amenenepa sana na vitu vingine kama hivyo, japokuwa kwa huku chini hatujaona, lakini muonekano wake tu wa kuanzia usoni mpaka kwenye kifua unatupa majibu watazamaji ama wafuatiliaji kwamba hapa basi jambo zuri linakaribia, kwa sababu ukishaona tu yani ukishaona tu mambo kama hayo ama ukishaona mabadiliko hayo tu kwa wingi, basi jua kwamba huenda hivi karibuni atatuletea kabebi. Sambamba na hilo, Nandy kupitia kwenye Insta story yake siku ya jana, japokuwa aliviposti vyote kwa wakati mmoja, lakini sasa hivi ameshavifuta, na sio kwamba tayari vimefikisha 24 hours, hapana, ila tu aliamua kufuta. Alimuita Nenga bwana harusi, of course unafahamu si jambo la kificho, wawili hawa tayari wameshachumbiana hadharani kabisa, hakuna mtu asiyefahamu kama Nandy ana pete ya uchumba na ameshatolewa mahali na Billnass, lakini yeye kitendo cha kumuita bwana harusi tayari watu huku wameanza kuzungumza na kusema huenda hawa watu basi kinachosubiriwa hapa ni Nandy tu kujifungua then waweze kufunga ndoa, kwa sababu tunamuona kabisa Nandy ni mtu ambaye tayari ameshaanza kuchoka kabisa, na hata kuonekana onekana siku hizi haonekani sana. Yani muda si mrefu ataanza yale mapumziko yale wanaita nini, maternity. Yes, kwa sababu unamuona kabisa kwamba ameshaanza kuchoka, mvuto unapotea. Yani kama Lulu kipindi kile ambacho mimba yake imeanza kuwa kubwa kubwa, alikuwa anajitahidi sawa kutoka kuendelea kufanya kazi zake, kutokujionyesha, lakini unaona kabisa kwamba kuna namna. Sasa ndivyo ilivyotokea kwa Nandy, na watu wengi sana kusema kumbe ni kweli. Kupitia kwenye Insta story yake siku ya jana aliweza kuposti hiyo video, lakini hiyo video sio kwamba aliposti tu hivi hivi, ni katika kutuhabarisha kwamba kuna wameingia studio, kuna collab ambao wanaitengeneza yeye na mume wake mtarajiwa Billnass, ikiwa si mara ya kwanza kutupa kionjo wakiwa pamoja wawili hawa. Tumeona Bugana, tumeona kwenye party, lakini kwenye party sio kwamba wameimba wawili tu, kuna yule jamaa mwingine ambaye walimshirikisha, tumemwona kwenye wimbo. Ni kama yani huu wimbo unaweza ukawa kama wanne ama watatu kuimba wao kwa pamoja. Kwa ngoja tusubiri hiki kibao ambacho anatarajia kutupatia wao collab ya wapenzi ni ipi hiyo na itakuja kwa staili gani, na je ni kipindi hiki kabla ya bidada kujifungua ama ni vipi? Sambamba na hilo, kuna video nyingine ambayo ilituonyesha Billnass yuko maeneo fulani hivi anaangalia mvua ama maji yanavyotiririka kwenye vioo, then akaandika bwana harusi na kuweka emoji ya kopa. Kwa hiyo hizi ndizo ambazo aliziweka, lakini kwenye hiyo video ambayo watu wameichukua na kuanza kuijadili aliweka caption na kuzungumzia kwa habari ya kwamba wapo kuna kitu ambacho wanakipika, yani new hit song ambayo wameimba wawili wapenzi inakaribia kuja. Sasa hiyo video bana, apart from kuzungumzia, yani watu hawajazungumzia kabisa wimbo ambao Nandy amesema kwamba unakuja, watu wameanza kuudisi ule muonekano wake Nandy, na ni kweli kwenye hii video anavyoonekana unaona kabisa sura imevimba. Yani sura ya Nandy alikuwa na round face sawa, lakini suki hivi, lakini sasa hivi unaona kabisa hii sura yani imekuwa ya duara kabisa, mashavu kama yote, unafahamu mtu akinenepa, sio kunenepa kawaida tena akiwa nanilia mjamzito. Hata kwenye boobs Nandy alikuwa na kifua cha kawaida tu, hakuwa na maziwa kihivo, lakini hapa anaonekana akiwa na matiti makubwa, yani tayari unaona kabisa kuna baadhi ya vitu vimeshaanza kutanuka. Kwa huko chini hatujaona kwa sababu ameonyesha mwisho kifuani, lakini amenenepa kweli kweli. Yani hata ule mvuto na sura tulioizoea kuiona kwa Nandy na muonekano Wake kwa sasa haupo kabisa kabisa, na ndio maana anasema pengine hapa tusubiri mwezi mmoja ama miezi miwili ama wiki chache, tutasikia tayari mtoto ameshaanza kulia katika familia ya Nandy na Billnass ama katika familia ya Mfinanga. Watu wamecomment vipi mara tu baada ya kuanza kuijadili hii video? Huyu alicomment akasema mashavu ya Nandy yananikumbusha kitabu cha Peko na Mnofu, akaandika jokes. Huyu anasema basi Nandy anafurahi hapo, anajiona amependwa na kijana wa Yakobo. Huyu mwingine alicomment akasema kwamba Nandy ananenepa mashavu tu. Mwingine akasema kwamba Nandy kanenepa, soon anatuletea kababy. Yani kwa wale wanawake wanaelewa kabisa kwamba mtu ukishafikia hatua hiyo basi muda si mrefu unaweza ukajifungua. Kwa hiyo anasema amenenepa hivyo, basi muda si mrefu anatuletea kabebi. Mwingine akasema hilo shavu sio poa, na ni kweli ukimwangalia Nandy amenenepa kweli maeneo ya usoni, yani uso umevimba, uso umenenepa. Wanasema hawa watu wanapendana bwana, alafu wanapendezana. Yeye anasema ushaanza. Anyway, huyu anasema tunasubiri harusi sisi. Ehe, tumuone Nandy akiwa kavalia shela. Anasema Nandy hapendezi na unene, yani kwamba Nandy hapendezi kabisa akiwa mnene. Huyu anasema harusi next month. Anasema harusi next month. Na ni kweli Nandy alisema kwamba mwezi wa 6 ndio anafunga ndoa. Pengine mwezi wa 5 ndo anajifungua huu. Mwezi wa 6 tutaona ndoa kwa sababu atakuwa labda tayari ameshajifungua, na ndio maana pengine amemuita Billnass bwana harusi. Huenda vikao vya harusi ndio vinafikia fikia mwishoni ama tayari vimeshaanza, na ndio maana anadiriki kumuita bwana harusi kwa sababu kuna hatua fulani hivi ambazo zimefika na kuona kabisa hapa kunapoelekea basi ni mambo mazuri tu, nitaenda kuolewa, nitaenda kuvaa shela, lakini ni mpaka nijifungue. Hivi kweli alivyo Nandy kwa hii video tunayoiona hapa akivaa shela, sasa inakuwaje hapa jamani? Yani ndio tumuone amevalia shela na iko kitumbo na alivyonenepa hivi. Yani hata mvuto, hata ile gauni inakuwa haikukai vizuri. Wewe mwenyewe unaelewa eh? Huyu anasema kwamba tumashavu sasa utasema tupanye buku. Mwingine alicomment hapa akasema kaka Bill amejiachia jamani, akiwa ukweni sasa hivi viaibu. Kwa hiyo wengi sana wamecomment hapa, wamecomment na mambo mengine kama huyu anasema tunasubiri mwezi wa 6 na wapenda sana, Mungu awape wepesi, liwe jema na mabaraka yote. Kwa watu wengi sana wamekuwa wakisubiri ndoa ya Nandy pamoja na Billnass. Huyu anasema da, Billnass anaonekana kabisa kwamba anyway. Huyu anasema Nandy sio lazima, ila badilisha basi style ya nywele, kila siku rasta rasta, na wewe mwaka wa 3 sasa. Jamani, watu wameshaanza kudisi maisha ya watu. Okay, hivi ndivyo ilivyo, na huyu ni Nandy pamoja na Billnass. Hiyo video nasema wako studio wakienjoy demo yao ya mziki, yani tuseme demo kwa maana kwamba ni wimbo ambao wameuimba pamoja ama wakijaribu kusikiliza kile kitu ambacho wamekifanya pamoja, ila bado hakijatoka. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, lakini Nandy amemuita bwana harusi. Sambamba na hilo, muonekano wake tayari umeshaanza kuwapa watu majibu kwamba muda si mrefu basi tutarajie kabebi kutoka kwenye hii familia. Mtazamo wako ni upi? Achilia comment.